Mpaka wewe kwenda kulala zinakwisha saa 6, zinakwenda siku ile ile tu umetangaziwa saa 6 utalala, zimekwisha. Umefanya nini? Mungu ndo anajua. Mpaka kufika alfajiri siku hiyo zimekwenda saa 12. Hadi jioni yake siku hiyo zimekwenda saa 21 tayari zimekatika au 22. Sasa jiulize wewe Muislamu, kama haukuwa na mipango fulani umeandaa, utaitekeleza kwa haraka, hauoni kwamba Ramadhani inaweza ikaondoka na wewe hauna kitu? Inaweza ikakupita na wewe hujafanya lolote. Ndiyo maana ndugu yangu Muislamu, kazi ya kwanza anza nayo tokea muda huyu, at-takhtit wa tahdidu al-ahdaf. Weka plan ya yale utayoyafanya na weka malengo unayekusudia kufikia mwezi wa Ramadhani. Ukikaa mpaka mwezi ukaandama, hujaandaa mikakati ya mambo utayoshughulikia, wallahi Ramadhani itafika tarehe 5 hauna kitu. Na tahadhari kupitwa na siku moja ikaenda bure, tayari itakuletea kesho insha Allah, kesho insha Allah, kesho insha Allah, wiki inaishi. Wiki imekwisha ndugu yangu, umefanya nini? Hamna lolote la ajabu hata ile hata moja. Mtu anapata hasara kwa sura kama hii. Kumbe la kwanza la kuanzia Waislamu ni kupanga, kupanga mambo ambayo utashughulikia, programu zako ndani ya Ramadhani ziandae. Mara nyingi tunatoa mfano wa mtu kwenda sokoni. Unataka kupata maemezi sokoni, ukachukua kapo lako na pesa ukaweka mfukoni, ukaenda sokoni, huna maandalizi yoyote umeyafanya. Ukifika sokoni ndio uanze kuhangaika, sijui uende huku urudi huku urudi hivi. Kutwa nzima itakwisha kuanzia saa 3 labda mpaka saa 7, na utatoka sokoni kapo lako halijajaa. Lakini kama nyumbani ulijua mna programu ya kwenda sokoni, ukachukua karatasi na kalamu ukaorodhesha orodha ya vile unavyovihitaji sokoni, namba 1 hadi namba 50, kila kitu unaandika. Wallahi, ukiingia sokoni ukifanya muda mwingi, saa 1 tu au saa 1:30 kwa kuzunguka, umeshajaza kapo lako na umetoka na artikle zako zote 50 umezichukua. Yule aliyekwenda bila chochote ataanza kuhangaika sokoni kwa kutafuta anavyovitaka, atafanya masaa 5 au 4 na hatopata artikle 20 au 25. Kwa nini? Kwa sababu hakuandaa kitu. Ndiyo maana Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kufanya maandalizi. Yale maandalizi ni ya kukutayarisha wewe usiupokonye muda wako. Ukiwa katika jambo lolote litapita haraka kwa sababu limepangiliwa na umeliandaa. Hilo ni jambo la kwanza Waislamu, usije kukubali Ramadhani yako kuanza hujaweka pointi muhimu ya mambo utayoyafanya ndani ya Ramadhani, Allah akikuwezesha, na programu utayoitumia Allah akikuwezesha. Usithubutu kupoteza huyo muda. Acha nikuonyeshe Ikiwa utajilazimisha ingalau saa ziko 720 Ramadhani yote, Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia ukajilinda na masaa matatu, ukahifadhi aina tatu ya nyakati. Na hii naomba kila Muislamu atazame hilo, nyakati aina tatu katika mwezi wa Ramadhani ukazihifadhi zisikupotei, uwe na muda ingalau dakika 50 au saa moja katika nyakati tatu. Ukijaliwa kufanya hivyo, au kwa uchache kwenye nyakati tatu uwe na saa mbili, saa mbili, gawa madakika, dakika 40 40 kwenye nyakati tatu, ni masaa mawili kwa siku, utakuwa umeyampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa shay'un yasir, ni kitu chepesi kabisa. Unajitolea masaa mawili kwa siku, haya nampa Allah. Unajua hizo nyakati tatu, na inawezekana ukazifunga, ukafungasha muda wako kwa sura hiyo. Aina ya kwanza, inda alfitri, wakati wa kufuturu. Wakati wa kufuturu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lisaimi inda fitrihi da'watun la yurad, la turad, mwenye kufunga wakati wa kufuturu ana bahati ya kuomba dua isiyorudishwa nyuma. Mwenye kufunga wakati wa kufuturu ana bahati ya kuomba dua la turad, hairudishwi nyuma. Chensi ya kwanza hiyo usipoteze. Kwa hivyo jipe muda kabla ya magharibi, kabla ya kufuturu, dakika 40 umeketi msikitini unasubiri, au ukiwa sehemu fanya dakika 40 umekaa chini au sehemu unamsabihi Mwenyezi Mungu, unaomba dua kwa muda wa dakika 40 umezimpa Mwenyezi Mungu. Hizo zitakuwa katika muda umeutoa kwa Allah. Halafu haitoshi, ni muda wa kuomba dua isiyorudia nyuma. Aina ya kwanza wakati. Aina ya pili, Waislamu, ya muda ambao unaweza ukaudhibiti na usikutoki, inda sahar, wakati wa daku. Daku ya sunna nakusudia, sio daku ya saa 5 tuenda kulala. Inda sahar, wakati wa daku ile ya mwisho wa usiku. Pale mwisho wa usiku, kama utawaamsha watu wako nyumbani wapike chai au waandae chochote, jipe dakika 40 kabla hawajaleta kwenye meza. Zingine 40. Unaweza ukasali rakaa ngapi, kisha ukakaa pembeni ukafanya tasbih, kisha ukaomba dua zako kabla haujakula. Dakika 40 zingine. Aina ya tatu ya muda unaweza ukautoa na haukusumbui ni baada salatul fajr. Baada ya salatul fajr, salamu alaikum, salamu alaikum, watu wanakimbizana kwenda kulala, unaketi pale uliposwalia, usitoki, we na dhikri zako na tasbihi zako mpaka jua lichomozi. Ukijaliwa unasali rakaa mbili baada ya kuwa jua limechomoza limesogea mbele kidogo kama dakika 10. Ukijaliwa Muislamu, hizi nyakati aina tatu ukazihifadhi mwezi wa Ramadhani wote, utakuwa umehifadhi masaa 60 kwenye muda huyo huyo tu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku utakuwa na masaa mawili.
Hayo ni masaa 60 umetoa katika 720. Haya umetoa kwa ajili ya Allah, masaa 60 umempa Allah. Unajua ni uzito wa kiasi gani utapewa mbele ya Allah? Unajua ni daraja za kiasi gani utajaliwa kupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe Waislamu, katika yale mtu anaweza akafanya ni hayo, ni kupanga muda wako tu, namna utakavyoutumia kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila aina ya nyakati katika hizo tatu zimetajwa ni wakati mzito sana mbele ya Allah na wenye thamani sana kwako wewe kuutumia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia ukawa miongoni mwa wale watayekuwa na programu hiyo, najipanga mimi katika mwezi wa Ramadhani insha Allah nitampa masaa mawili Allah kwa ajili, nitayatoa kwa ajili ya Allah, dakika 40 kabla ya kufuturu, dakika 40 kabla ya kula daku, dakika 40 baada ya kuswali alfajiri mpaka jua lichomoze kidogo lisogee, alafu na uswali rakaa mbili za sunna ambazo ujira wake ni kama umra yenye kutimia. Hiyo ni la kwanza. Si mambo ambayo utabeba kichwani, lakini ni mambo ukinaike moyoni na uone uzito wa haya utayoyafanya mbele ya hisabu na mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo Waislamu, mtu atakuwa yuko anapoteza huyu muda na hali atakuja kuujutia siku ya Kiyama. Jambo la pili, katika mambo ya kawaida tu ambayo unaweza ukajipanga kwayo, fatadhfaru bilfawzi alazim, kisha utafaulu kwa kufaulu kukubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya kawaida ambayo hayahitaji gharama yoyote wala malipo yoyote, ni mipango yako na ujasiri wako. Uislamu, ukishapanga hiyo programu yako, jaribu kumtafuta rafiki ambaye atakuwa karibu na wewe mwezi wa Ramadhani. Rafiki atayekuwa karibu na wewe, kwa sababu atakuwa na pasenti 90 kwa 100 wewe kufaulu programu yako ukiwa na rafiki mzuri, ukiwa na jamaa ambaye atakaa na wewe kwenye mambo ya kheri. Lakini ukifanya marafiki ambao ndio utakaa nao mwezi wa Ramadhani ni wale ambao kupenda kwao magenge na kukaa kwenye mabaraza pasenti 100 au 95 ndio hiyo, au ni mvivu kiasi ambacho hata Qur'ani akisoma Ramadhani nzima hata juzu hatamaliza. Wewe ukaenda kukaa na huyo, basi umeisha. Lakini ukikaa na yule ambaye anasoma juzu 3 kwa siku, anasoma juzu 2 kwa siku, anasoma juzu nzima kwa siku, hata kama hautoweza kusoma zile anazosoma yeye, hautakosa 10 au hautakosa robo ya juzu au nusu ya juzu, kwa sababu ya kuwa umemuiga mwenye uko naye rafiki. Na hapa watu watanabahi sana. Masaa mengi tunayapoteza, mtu tu anakusimamisha au anakukaza tu chini, anaanza kukuletea hikaya na habari zisiokuwa na msingi. Zile habari zinapoteza muda wote, wakati ungekaa chini ukasema maneno mawili tu, kama alivyosema Mtume, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani inda arrahman. Kalimatani, kuna maneno mawili tu Ni mepesi kwa ulimi, lakini yana uzito kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Si hayo umemaliza. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Unaweza ukalipwa mpaka 700 kwa kila moja, na Mwenyezi Mungu anaweza akamzidishia amtakaye hata zaidi ya hivyo. Sasa umesema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, Allah analipa jema kwa 10 mpaka 700. Fanya umefanya dakika zako 20 tu unasema haya maneno, yatakuwa ni mangapi umeyatamka? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, mangapi? Hayana hesabu. Hali hii itakufanya wewe uwe ni bakhili wa muda wako. Una ubakhili unatakiwa. Ubakhili wa kubana pesa hapana, lakini ubakhili wa kubana muda wako kuwa nao. Asije mtu akakureburebu akakupeleka kwenye mambo ambayo yanakupotezea muda, na lihali huyu muda ni wa thamani kubwa sana, una thamani kubwa. Mfano wake ni mtu ameandaa begi limekamilika, inshallah nataka leo nilale Makamba. Haya, begi limekamilika tayari, kila kitu kiko tayari, kaenda kuingia kwenye basi, tairi zake mbovu. Akitoka hapa mpaka hapo Magara, pine zote zinapasuka, utafika Makamba? Ndiyo yule ambaye ana mipango kweli, inshallah nitafanya hivi mwezi Ramadhani, lakini anajiweka karibu na rafiki ambaye hatomwezesha hilo, unafeli njiani. Kwa jambo la pili, katika mambo ya haraka haraka tena mepesi, hayakuhitaji chochote, jiunge na watu ambao unahisi watakupa msukumo mwezi wa Ramadhani. Almar'u ala dini khalili, Mtume amesema mtu yuko kwenye tabia ya mwenzake, ya ndugu yake. Kila mtu atazame atajiunga na rafiki gani. Jambo la tatu halikuhitaji gharama, talabul aun wa tawfiq min Allahi azza wa jalla. Ukipanga mipango fulani ambayo unahisi, mfano umeamua inshallah hizo sasha, anasema mimi nitatoa huyo muda. Ukishapanga huyo muda kwamba utautoa, omba msaada Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuheshimisha. Omba msaada kwa Allah akuwezeshe kuheshimisha hilo ambalo umelipanga. Jamani, haya dakika mimi nitajatoa hizi saa 3 muhimu, wakati wa iftari, wakati wa daku na baada alfajiri, sina kazi, nitatoa huyo muda. Muombe Mungu akuwezeshe sasa uheshimishe, kwa sababu kuna mengi watu wanayapanga alafu hawayatekelezi. Akuwa mvivu kweli, anamaliza alfajiri, usingizi unamfunika, anashindwa la kufanya. Hakuomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini omba msaada kwa Allah akuwezeshe kuyaweka kwenye vitendo, yani utauyapanga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anatufunza au anawafunza maswahaba kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu kwenye mambo ya dini. Yaani mambo ya dini wamwambia Allah tusaidie tuyaweze, wanamuomba. Kwenye hadithi amepokea Imamu Tabarani, ikasahihishwa na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema akimwambia sahaba wake Shaddad ibn Aus, Shaddad ibn Aus, sahaba mashuhuri sana katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao walihama wakaiziacha nchi zao wakaenda kufia ugenini.
Huyu sahaba alifia Greece, Kubrus ndio alifia mwaka wa 34 zama za Muawiya radhiyallahu anhu, jeshi la Kiislamu ambalo Muawiya lilipeleka huko kwa ajili ya kwenda kuupeleka Uislamu. Shaddad ibn Aus katika masahaba ambao waliingia kwenye jeshi la ndani ya maji la kwanza lilitengeneza Muawiya la kwenda kufungua mji wa Kubrus, ikawa sababu jeshi la Kiislamu kufuta jina lilikuwa linajulikana kwenye historia ile bahari ya Mediterania. Zamani walikuwa inaitwa Bahru Faris, bahari wa Persi, lakini Muawiya akasema itakuwaje hao wamiliki bahari ya Mwenyezi Mungu na sisi tuko jirani? Akampeleka kikosi, ikawa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupelekea washinde jeshi la Waroma ambao lilikuwa limeteka eneo lile. Kubrus ikaingia katika nchi za Kiislamu au katika ardhi za Kiislamu, na huyu sahaba Shaddad ibn Aus alikufa huko. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anamwambia huyu sahaba, ya Shaddad ibn Aus, idha kanaza an-nasu adh-dhahaba wal-fidda faknaz au fakniz haulai al-kalimat. Shaddad, watu utapoona wanalimbikiza dhahabu na fedha, yani kasi yao ni kulimbikiza mali na vitu, wewe limbikiza kwa Allah haya maneno, limbikiza kwa Allah haya maneno. Allahumma inni as'aluka thabata fil amr, e Mwenyezi Mungu na kuomba unipe uimara kwenye dini yangu, yale mambo ambayo unatuamrisha niwe imara kuyatekeleza. Walazimata fi rushd, na uniwezeshe kuwa na maamuzi kwenye mambo ya mwongozo, niwe na maamuzi, nisiule mtu nagusa naokopa, niwe na maamuzi kwenye mambo ya mwongozo. Wa as'aluka mujibati rahmatik, na kuomba Mola wangu uniwezeshe kuwa na sababu zote zinazopelekea nipate rehema zako. Ikiwa utagawa rehema zako, basi sababu ya kupata hizo rehema na mimi niwemo. Wa azaima maghfiratik, na uniwezeshe Mola wangu niwe na vigezo, niwe na alama zote za kupata msamaha wako. Wa as'aluka shukra ni'matik, na ninakuomba Mola wangu uniwezeshe kuwa na shukuru neema zako zote unazonipa. Wa husna ibadati, na uniwezeshe kukuabudu vizuri. Allahu akbar. Haya ni maneno Mtume anamfunza swahaba, anamwambia ukiona watu wanarimbikiza mali na dhahabu na fedha, we rimbikiza hayo, rimbikiza hayo, jalia iwe ni hazina yako. Maneno mepesi kuyahifadhi, maneno mepesi kuyazingatia. Sasa tumia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishapanga jambo ambalo hili mimi nahisi nitalitekeleza insha Allah kwenye muda wangu wa Ramadhani, basi shindikiza na dua, ya Rabbi, nimepanga hili mimi kama binadamu na udhaifu uliotumba kwao, sitegemee au sina mategemeo kwamba nitaweza kubinafsi kutekeleza, niwezeshe ya Rabbal Alamin. Muombe Allah kuwezeshe. Hilo ni jambo lingine litakusaidia kile ulichokipanga kisiharibiki. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mipango yako ulioipanga mizuri ndani ya Ramadhani akuwezeshe kuitekeleza, kama alivyokuwa anamfunza sahaba huyo Shaddad ibn Aus maneno ya kumuomba Allah amjalie kuwa katika hali kama hizo zimetajwa kwenye dua hiyo. Hilo ni jambo la kawaida pia ambalo unaweza ukaliandaa na likakusaidia. Jambo la tano, Katika mambo ya kawaida tu ambayo ukiyabadili utaona raha ya saumu yako. Ajmil ibadatak wa hasinha, pendezesha ibada zako na uzifanye kuwa nzuri. Pendezesha ibada zako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kiamu Ramadhan ipendezeshe, salatu tarawih pendezesha. Usiwe katika wale ambao tarawih yao ni kama anaichukua na mtupia Mungu tarawih yako hiyo. Ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin, amin. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, Allahu akbar. Tayari akisimama fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba, Allahu akbar. Billahi alaykum, kama si mchezo na kumchezea Allah. Suratu Nasr ya aya 4 unaikata mara mbili kwenye Subhana al-Malik al-Qudus, si kumchezea Mwenyezi Mungu. Hii si kumchezea Allah. Shahrul Quran, Mtume anasema ni mwezi wa Quran. Mwezi wa Quran wakuja kuikata Suratu Naba mara mbili, Suratu An-Nasr mara mbili. Pendezesha ibada yako Muislamu. Jua kama hii ibada unaifanya utakuja lipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia khushu, unyenyekevu wa watu walivyosimama, unyenyekevu walivyosimama watu mbele ya Allah. Utawalinganisha mtu ambaye amesimama, amman huwa qanitun ana al-laili qa'iman wa sajida, umlinganishe huyo amesimama kwa unyenyekevu masaa yake na mida yake kwa ajili ya Allah, na wewe ambaye umefanya upuuzi kwamba unasoma Suratu Nasr unaigawa mara mbili kwenye rakaa. Sasa ukisikia kinachomkimbiza huyo nini? Afadhali angekuwa na mgonjwa hospitalini, ni dharura ya kwenda kumdiriki mgonjwa wake, labda atasikika huyo. Lakini huyo aliyosoma hivyo maksudio yake watoke waende kwenye genge wakae. Subhana al-Malik al-Quddus. Unasalimika na kukaa, utasema hovyo, utatizama hovyo, umekaa fasi pana rehma za Allah, malaika wanakukotea tu kheri kheri, muda wote umesimama. Unataka utoke uende kwenye mahala ambayo shaitani ndio anakumulikia. Sasa ukitaka ndugu yangu Muislamu kupendezesha ibada yako mwezi wa Ramadhani na hasa qiyamu Ramadhani, punguza uzito, punguza uzito wa chakula tumboni. Uzito wa chakula tumboni utakufanya kuwa mvivu, utashindwa. Ndio pale mtu anasimama kidogo tayari anashaenda kule, anakaa ananyosha miguu. Nini? Kashiba sana. Si lazima Waislamu kuja kuswali salatul isha na tarawih huo umekula mpaka umeshiba, hautaweza. Yatosha ukipata ndizi tu moja ile ukameza na kidogo gilasi ya maji, inatosha. Tumbo lako linabaki vizuri. Kama ukiwa na uwezo ingalau kidogo maziwa unakunywa, basi unasimama salatu al-isha na salatu tarawih vizuri sana. Ukirudi nyumbani baada ya tarawih, weka meza yako, kula utakavyo, kisha upumzike, ulale. Hilo linakuchungia muda wako Na nakuchungia ibada yako isiharibiki. Haijawa sherti kwamba ni lazima futari, tunaita futari sisi, kile chakula lazima kiwekwe baada ya magharibi. Sio lazima. Lazima wewe ule tu kabla ya swala ya magharibi, chochote kile. Ule chochote kile kabla ya magharibi. Halafu kula kwa kushiba, uje kula una muda. Billahi alaikum, niambieni tunaswali magharibi saa 12 na dakika 25 leo. Ina maana tutamaliza swala saa 12 na dakika 35 ndio imeisha. Wewe unaishi tuseme ku dimanche kule, au unaishi samedi zero ya juu, au unaishi chini ya Avenue du Large. Unatakiwa uende ukae chini ule, kisha ujiandae uje kusali laisha. Billahi alaikum, niambie, ni utaweza kudiriki hapa swala ya laisha? Swala ya laisha utaiwahi? Hauwezi kuwahi, hauwezi kuwahi. Ndio ule bado ungali unaweka chakula, Allahu akbar, Allahu akbar, unajipa dalili la salata bihadrati ta'am. Chakula kikiwa kiko mezani hakuna kuswali. Mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani unachelewa salatul isha na unachelewa tarawih. Sasa achana nayo yote na uwapumzikishe wake mke na watoto nyumbani, nao pia nao wajihisi muda wa ibada. Sio mama saa zote ni kupika na kupika, anakosa hata muda wa kuja kufanya ibada. Anapika chakula yake, anaifunika vizuri kwenye meza, inawekwa pale kinywaji chochote kitachokuwa, vitafunio, kila mtu anagusa kidogo, anakuja msikitini, harudi mpaka baada ya laisha. Mchoko utakuwa mdogo kwa wake zetu na wafanyakazi wetu, na tutadiriki ibada zetu vizuri. Mchoko mdogo na ibada tutazidiriki vizuri. Kisha ukimaliza tarawih na isha, hilo litakusaidia jambo lingine ambalo huwa tunalifanya linatuharibia usiku wetu, kwa sababu unashashiba kitabu, mnaanza hapa msikitini, unatoka saa 4 saa 5. Lakini kama haujala, imamu hata salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum, tarawih imeisha, mtagana, utakuwa mwepesi kwenda nyumbani. Utakula, utapumzika kidogo, utalala mapema. Na huku umediriki sala zako zote na umejiongeza muda katika zile mida nimekuambieni mtu uzichunge, utajiongeza masaa mengine baina ya magharibi na isha huko msikitini. Hilo lijaribu, utaona kama lina faida sana kwenye maisha, lina faida sana kwenye salatu tarawih, lina faida sana katika saumu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika hali kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ni mambo madogo madogo tu ambayo unayabadili tu, halafu yanakuletea matunda makubwa zaidi. Napenda kumalizia kutanabahisha na kuzindua. Wallahi, watu ambao mara nyingi anakuja na maji yana baridi, anakuja na msikitini, acheni hiyo tabia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwahi kufuturu kitu cha baridi. Kitu cha baridi haikuwa mazoea yake Bwana Mtume. Alipenda aanze kutumia kitu kidogo chenye hakina baridi. Tende ni katika matunda au katika mimea ambayo iko kwenye joto sana. Kwa hivyo mtu ukitumia tende au ukatumia maji ya kawaida, chupa lako la maji sio lazima lipite kwenye friji. Kutumia kitu cha baridi na wewe umeshinda na saumu, unajiua, unajiua. Wanavyoni wanakataza kitu kama hicho, na ni kuleta madhara kwenye mafigo, utasababisha matatizo kwenye nafsi yako. Kwa hivyo tuelewe kwamba kile kitu cha mwanzo kutumia kio kitu chepesi, na ukikosa kunywa maji tu ya kawaida basi.
Ukipata ndizi, tafuna ndizi tu ya kawaida, singoje ilikuwa kwenye baridi mpaka unatafuna gazi kwenye meno. Hii hali sio kwamba umekomesha saumu, lakini unakomesha afya yako mwenyewe. Hali kama hizi Waislamu ni katika mambo ambayo yanaweza yakatusaidia pia sisi wenyewe kiafya. Kumbe ndugu zangu Waislamu, tuyahifadhi haya. Ni mambo madogo madogo sana, lakini faida yake na athari yake kwenye ibada ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kumalizia katika mambo ambayo Muislamu ajiwekee kwa ajili ya mwezi wake huyu wa saumu ni huruma. Mtu kuwa na huruma kwa wale ambao hali zao ni ndogo kimaisha. Huruma, wahurumie wale watakuwa na hali ndogo kimaisha, na hasa wakiwa ni katika watu wa karibu yako, ndugu zako, dada zako, kaka zako, wa baba zako wakubwa na wadogo, shangazi zako na Waislamu wote. Yule ambaye atakuwa na hali duni muhurumie, kwa sababu kuna wakati atakusanya saumu mbili maskini, saumu nahar walimsaku billaili liadami wujudi taam. Mchana ameshinda na saumu na usiku anafunga kibwebo kwa sababu hakupata chakula. Wako watu wa namna hiyo, hao watu wa namna hii wako. Sasa wewe unapika futari aina nne, aina nne, tanawu, unabadilisha aina na aina. Na kuna watu ambao pengine ni wa karibu yako au unawafahamu, hata muhogo wa kuchemsha hakuna. Kuna faida gani upike aina tatu nne za viungo? Mpaka wakina mama wengine hata tasbiha hawafanyaji. Akitoka tu kwenye dhuhuri anaanza kukaa kwenye msala, anakaa kwenye kiti, anaanza mapishi mpaka magharibi. Hadi kama hii, ukiwa na huruma na wale ambao ni mafakiri, ni wahitaji, utatoa mkono wa ihsan kwao, utanyosha mkono wa wema kwao, na utapunguza zile gharama zako hazina maana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana indahu fadlu zat falyaud bihi ala man la zada lahu au ila man la zada lahu. Mtu yoyote Mwenyezi Mungu amemjalia ana matumizi ya ziada ya kile chenye angetumia cha ziada yake, basi hicho ampe mwenye hana, hicho ampe mwenye hana. Wewe kupika aina tatu nne kwenye meza ni dalili kwamba aina moja unayo na ya pili tosheka na mbili. Hizi mbili zingine ziende kwa yule mwenye hana, ili na yeye apate cha kutafuna wakati wa kufuturu. Haya ni katika mambo muhimu sana Waislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameyahimiza kwa sigha mbalimbali, kwa matamko mbalimbali. Akahimiza kwa matamko ya kufuturisha, akahimiza kwa matamko ya kumsaidia mwenzako. Man fattara fihi saima, atayemfuturisha ndani ya mwezi wa Ramadhani mwenye kufunga, kana maghfiratan lidhunubi, hilo ni msamaha kwa madhambi yake. Allah anakusamehe kwa hilo. Na usiridhike kuona mke wako amekupikia aina mbalimbali ya chakula na ukakila, na hali kuna ndugu zako Waislamu, una imani na unaelewa hawakupata aina yoyote ya chakula. Tukifanya hivyo Waislamu, ni kujikurubisha kwenye uchamungu. Hii ni kujikurubisha kwenye uchamungu. Pindi utapojinyima kitu ambacho kingekuwa na ladha kwako, Kwa hisabu ya kutaka afurahi kwacho mwingine ndugu yako. Waislamu, tukijijenga kwa haya mambo ni madogo madogo tumetaja, ambayo ni ya kawaida, mtu akajijenga kwayo, wallahi atakuwa amependezesha saumu yake na amejalia ibada zake za ndani ya Ramadhani kuwa na nuru. Ndio programu tunavyokusudia kukumbushana. Baadhi ni kama hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie. Naomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kusikia haki na kufuata, na atujalie tunaposikia batil tuepukane nayo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Super 40.
Allahu Akbar.